Bahati mbaya nimechelewa wakati mnaanza. Nilimsikiliza kidogo sana ndugu yangu Mwabukusi pale mwanzoni, baadaye nikaitwa kwa mambo mengine. Kwa hiyo niombe radhi kwamba ninaweza kusema mambo ambayo kumbe yalishazungumzwa na nikawa sasa nayarudia rudia bila sababu. Mimi ili nisiingie kwenye mtego huo, naomba niseme machache yafuatayo. La kwanza ni kusifu shangazi pamoja na timu yako yote, na kila mara nimemwona Think na kila watu wakiongea naona ndio hiyo nani yake ndio inayo blink. Kwa hiyo nadhani anatumika kama coordinator mkuu au sijui ndio utaratibu wenu. Lakini vyote kwa vyote niseme kwamba nadhani kazi ambayo umefanya sauti hii, Clubhouse hii, Maria Space, ni kazi kubwa sana sana kuwaelimisha Watanzania, na Mungu atawabariki kwa kazi hii. Maria, Watanzania wanahitaji hii elimu. Inawezekana tukadhani kazi tuliyofanya ni ndogo sana kati ya Maria Space na Sauti ya Watanzania na vyama mbalimbali ambavyo vimejitokeza kuelimisha Watanzania. Nataka muwe na amani kwamba idadi tunayofikia pamoja na vitisho vilivyoko na jinsi ambavyo tunabanwa na serikali kwa maana ya kunyimwa umeme, kunyimwa mitandao, gharama za bando kuwa kubwa, jitihada hizi ni kubwa sana, lakini kwa feelers ninazopata kwa njia mbalimbali, nataka nikuhakikishie kwamba watu wengi sana tumewafikia, japo kuquantify scientifically inaweza kuwa si rahisi kwa sababu wenye simu tunazoweza kuziita smartphone ni wachache, lakini wanaotumia Bluetooth, wanaojiunganisha kwenye simu moja ya smartphone kwenye vijiji mbalimbali ni watu wengi. Sashiriki kwenye mazingira ambapo watu 20, watu 30 wanasikiliza Maria Space au Sauti ya Tanzania kupitia simu moja ya mtu ambaye amefanikiwa kuingia kwenye Clubhouse yetu. Kwa hiyo tusiwe na hofu kwamba watu wengi wa Tanzania hawana elimu ya hiki ambacho kinazungumzwa hapa. La pili, Maria, kwa yale ambayo machache nimeyapata hapa, lakini siku za nyuma nimekuwa nikiingia Maria Space mara nyingi, ninachogundua ni kwamba wote hapa nia yetu ni moja. Tunapambania, tunapigania maslahi ya taifa letu katika upana wake. Waliojaribu kutugawa wameshindwa. Wametumia mbinu zote ambazo wamekuwa wakitumia siku zote tangu tumeingia kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 92, 92 na baadaye tukaingia uchaguzi wa kwanza 95. Jitihada mbalimbali zimetumika kutugawa Watanzania. Nakumbuka mwanzoni kabisa wakati tunaingia mfumo wa vyama vingi, kila siku walikuwa wanaweka kwenye TV zile kubwa kubwa zilizokuwepo wakati ule vita vya Rwanda na matatizo kuwepo Burundi, kuonyesha kwamba tukiingia vyama vingi basi ndio hali yetu itakavyokuwa. Leo sisi ni mashuhuda, Tanzania haijaingia kwenye mapambano. Watanzania pamoja na yote, pamoja na matatizo hayo yote iliyoelezwa hapa, tumebaki kuwa kitu kimoja na vyama vingi havijatugawa wala kutuletea matatizo hayo. Kwa hiyo nadhani tusiogope propaganda za CCM ambazo mwanzoni walituambia kabisa wana mbinu 1000 na zaidi, wameshazitumia, zimeshindwa kabisa kugawa Watanzania. Na Watanzania kila wakati tunaendelea kushikamana kwa ajili ya mambo ambayo wanasababisha wenyewe. Nitoe mfano tu, leo Watanzania wengi zaidi, nadhani tangu juzi nimepigiwa baada ya kupitishwa huu mswada wa mafao ya wenza unaoitwa mafao ya wenza, wale wenza wa viongozi wakuu kwa majina yoyote waliokuwa wanaitwa katika haya marekebisho ya sheria. Nimepigiwa simu na watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa CCM, wameudhika kwa sababu kumbe kuna ufisadi mkubwa sana kupitia huo mswada, Kuna udanganyifu mkubwa sana, lakini kwa upande wetu sisi hayo wanayofanya yanaweza kuwa ni kwa bahati mbaya, yanaweza kuwa ni makusudi, lakini mimi naamini yamefanyiwa na Mwenyezi Mungu au yameruhusiwa na Mwenyezi Mungu ili kutuunganisha Watanzania bila kujali mtu yuko CCM, yuko Chadema, yuko chama gani, isipokuwa wale tu ambao wananufaika na marekebisho hayo, hao hatuwezi kuwabadilisha hata tungefanya nini. Kwa hiyo nadhani mimi niwapongeze sana wote kwa jinsi ambavyo tumekuwa tukipambana katika umoja wetu pamoja na jitihada za wenzetu kutaka kututenganisha, kutugawa na kutuweka kwenye mafungu kwa maelezo mbalimbali, iwe ya kidini, iwe ya ukanda. Mimi nadhani imefika mahali hayo yote sasa yameshindikana, na ushahidi ni tulioko kwenye Maria Space, tulioko kwenye Sauti ya Watanzania na hata kwenye vyama ambao sasa wako kwenye vyama vyetu vikuu, unaweza kuona kabisa Watanzania katika ujumla wetu hatuangalii nani ni nani, na hilo silo la leo. Watanzania tangu asili, tazama tu watu wanavyooleana. Nani anaangalia tena mchumba wako unapata kutoka kabila gani? Haya mambo yamepitwa na wakati. Kwa hiyo hawawezi tena kutugawa. Muhimu sana sisi tusimame imara na tusimame kweli kwa nia ya dhati kwamba taifa hili ni letu. Hatuna taifa lingine, hatuna ardhi nyingine zaidi ya ardhi mama, yani mama yetu Tanzania. Huyu ndiye mama yetu, na hakuna mtu ambaye mama yako atangekuwa mbaya namna gani ukaja kumtupa kwa sababu moja au nyingine. Kwa hiyo mimi naomba kuwatia moyo sana Maria, kwa sababu sijasikiliza wenzangu hasa kina Mwabukusi walipokuwa wanatoa hoja zao, naomba niungane nao kwamba tarehe 9 itabaki katika historia. Tarehe 9 Novemba itabaki katika historia kama hatua ya kwanza ya ukombozi wa nchi yetu baada ya miaka 60. Na ukombozi huu tutausababisha sisi wote, tutaufanikisha sisi sote kwa jinsi ambavyo tutaendelea kutawanya kwa siku 2-3 zilizobaki kupeleka habari hizi za ukombozi kwa kila Mtanzania kwa kadiri ambavyo sisi tuna mitandao mbalimbali. Maria, ombi langu pekee, ombi langu kubwa hapa, yote tumeyaeleza sababu mbalimbali ya kwa nini tunataka katiba mpya imeelezwa, kwa nini tunatetea Loliondo na Ngorongoro, kwa nini tunataka masuala yote ya iga ambayo tumeyapinga yaendelee kupingwa na kila Mtanzania, kwa nini masuala ya eviction ya Mtanzania popote alipo yaendelee kupingwa na kila Mtanzania. Haya yote tumeshayajadili, yote tunayajua na ndio ajenda yetu kuu. Lakini niombe kitu kimoja. Sisi hapa nimejaribu kupiga hesabu ya haraka, tuko watu wa kutosha hapa. Mimi ningependa, na kila siku ni muumini mkubwa wa usemi unaosema numbers don't lie. Tulioko hapa katika siku zilizobaki hizi tatu za mwisho, sasa kulalamika iwe ni sehemu ya kujenga hoja tu, lakini tusitumie muda mwingi kulalamika. Tutumie nafasi hii katika kufikisha ujumbe kadiri inavyowezekana. Maria, kila mmoja wetu hapa na kila mmoja kwenye mitandao yetu mingine kama vile Sauti ya Watanzania, kila mmoja wetu akipeleka kwa watu 100 tu, kila mmoja wetu akaandika message, iwe kwa simu ya kawaida ile ambayo sio smartphone, zile messages kwenye simu za kawaida wengi wanaita torch. Hata ukaandika tu message ya kawaida ukamweleza mwananchi kwa nini tunataka Watanzania watuunge katika haya mambo tunayosimamia siku hiyo ya maandamano, tutawafikia Watanzania wengi sana. Kama tutawafikia Watanzania wengi, nina hakika siku hiyo itaingia katika historia, na kama kuna wanahistoria hapa, mimi naomba waanze kuandika historia kwamba kama tarehe 9 Desemba 1961 tulipata uhuru wa bendera. Sasa Watanzania kwa mara nyingine tena, hata kabla ya tarehe 9 Desemba, siku ambayo mimi ninawaomba kila mmoja wetu tusherekee Tanganyika. Hatuwatengi wenzetu wa Zanzibar, Wenzetu wa Zanzibar bado wana siku ilipozaliwa Zanzibar, lakini Watanzania tumepoteza siku ilipozaliwa Tanganyika. Sasa kwa sababu tunaendea tarehe hiyo, tarehe 9, lakini tunaanza na mshikamano mkubwa sana wa Watanganyika na Wazanzibar, na tunapokwenda kwenye birthday ya Tanganyika, naomba Watanganyika mwaka huu iwe siku yetu ya kusherehekea tarehe ya kuzaliwa Tanganyika yetu na tarehe tulipopata bendera yetu. Na bahati nzuri mimi naomba niwe mmoja wa mashuhuda kati yenu kwamba nilishuhudia saa 6 usiku, saa 6 usiku tarehe 9 Desemba mwaka 1961 wakati tunashusha bendera inayoitwa Union Jack ya Mwingereza. Mimi nilikuwepo uwanjani pale mjini Mbulu na nilikuwa naongoza wakati ule. Nilikuwa kijana mdogo sana, lakini nilikuwa ndio kiongozi wa bendi zamani zile. Siku hizi hata wale viongozi wa bendi kama wako sijui, wale wanaoshika kifimbo alafu unaongoza kikosi cha bendi, mimi ndiye nilikuwa huyo, na nikashuhudia ile bendera ikishuka kwa aibu na kwa masikitiko makubwa, lakini viongozi wangu wanaona aibu hata kutaja jina Tanganyika leo. Ndugu zangu, na kuombeni sana, tarehe 9 iwe ndiyo siku yetu, lakini siku hiyo tuianze kuisherehekea kuanzia tarehe 9 Novemba, kwa sababu ndio tunaanza kupata uhuru wetu katika mambo makubwa. La kwanza ni kutetea rasilimali zetu ambazo ziliuzwa na zimechezewa kwa muda mrefu sana. Zimeuzwa na kuuzwa na watu mbalimbali kwa mazingira mbalimbali, kwa majina mbalimbali, iwe ni uwekezaji, iwe ni nini. Lakini nataka niwahakikishie, nimeshiriki bungeni kwa muda mrefu, karibu miaka 15, hakuna uwekezaji hata moja Tanzania. Mwenye ushahidi alete ushahidi, na nina challenge walioko serikalini, mwenye kuonyesha kwa takwimu aje aonyeshe ushahidi wote ambao unaweza kututhibitishia na kutuhakikishia Watanzania wamenufaika kwa namna yoyote ile katika uwekezaji, iwe ni kwenye madini yetu, iwe ni kwenye misitu yetu, iwe ni kwenye miti, iwe ni kwenye maji yetu, iwe ni kwenye ardhi yetu, yani katika yote ambayo Mwenyezi Mungu ametuwekea bure, tumepigwa na hakuna hata moja ambalo leo kiongozi yoyote wa CCM kwa miaka 60 anaweza kuonyesha kwa ujasiri kwamba hapa tuliwezesha na Watanzania wakanufaika. Sidhani kuna kama hata moja atatokea, na nikiwa ningekuwa na muda ningeweza kuingia moja moja nikataja miradi ya uwekezaji, hakuna hata moja Watanzania wamenufaika. Badala yake tumebaki na uchungu mkubwa. Mradi wa Bulyanhulu kwa mfano, ambapo Watanzania ambao tunaambiwa na serikali kwamba ni 52 walizikwa wakiwa hai kwenye mgodi wa Bulyanhulu kwa kisingizio cha uwekezaji, lakini wananchi wanatuambia walikuwa ni zaidi ya 100 ambao walizikwa hai. Sasa sina muda wa kueleza ni namna gani hilo tukio lilitokea, wengine tulishajadiliana huko nyuma, lakini hapa nataka kutoa kama mfano kwamba yote tunayoambiwa kuhusiana na uwekezaji ni kwa kweli wanatufunga macho, wanatupumbaza, wanakimbilia kutaka kueleza faida ya uwekezaji bila kutaka kueleza madhaifu yaliyoko kwenye sheria hiyo tunayoita IGA, yaani mkataba kati ya Dubai na Tanzania. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hili swala la katiba mpya, ndugu zangu, katiba ukombozi. Tusijidanganye, uwe wa dini gani, uwe wa kabila gani, uwe una biashara gani, uwe wewe ni mtu ambaye unamtegemea nani. Katika nchi hii, kama hatutapata katiba mpya, tutaendelea kunyanyasika kwa miaka mingine tena, kama tutaruhusu uchaguzi ufanyike kwa katiba hii ambayo tunayo leo, kwa taratibu hii ambayo inafanyika, kwa udanganyifu huu ambao kila siku wanaufanya. Angalia tu, ni juzi walituambia wataleta minimum amendment katika sheria za uchaguzi, lakini mimi mpaka leo hii nimepekua na kupekua, Labda kama kuna mtu ameiona naomba anitumie. Sijawahi kuona mswada wowote, labda bado unaweza kuletwa kwa hati ya dharura, sina hakika, lakini sitawahi kuona huo mswada unaoitwa mswada wa marekebisho ya dharura ambao unajua unaletwa kwa hati ya dharura katika bunge hili. Lakini kama ungelikuwa unaletwa, nadhani ungelikuwa umeshawasilishwa na ungelikuwa umeshaonekana kwenye website ya bunge. Nimetafuta mimi sijaona. Aliyeuona kama anao, tafadhali tafadhali naomba anishirikishe ili na mimi niweze kufanya uchambuzi wangu na labda nitoe mchango wangu. Lakini kubwa zaidi, katiba mpya ndiyo itakayotupa uhai wa Tanzania. Katiba mpya ndiyo itakayotupa usemi. Katiba mpya ndiyo itakayotutoa kwenye makucha ya rais ambaye mambo yanafanyika katika nchi alafu anatoka hadharani anaenda kuwatangazia Watanzania kwamba nimeamua kunyamaza. Rais aliyeapa kwa katiba kwamba yeye ndiye mkuu wa nchi, ana majukumu yote, na jukumu lake la kwanza ni kuwalinda watu wake, na huduma yake ya msingi ni kuwahudumia Watanzania. Ndio kazi ambayo rais anaapishwa kwayo, na ameapishwa kwa katiba. Lakini bila aibu rais huyo anajitokeza anasema nimeamua kunyamaza. Sasa rais ameamua kunyamaza, naomba sisi sasa tuchukue nafasi yetu, kwa sababu ibara ya 8 ya katiba inatuambia mamlaka yote ni ya kwetu. Kwa hiyo kwa kitendo chake cha kunyamaza, maana yake ni kwamba ametuachia sisi tuchukue nafasi yetu, kwa sababu sisi ndio waajiri wa rais, na kama ni waajiri wa rais na rais ameabscond majukumu yetu, tuanze sasa kutoa maelekezo. Mwajiri daima huwa anatoa maelekezo kwa mwajiriwa. Rais ni mwajiriwa wetu, wala mtu asifikiri na mtukana. Rais ni mwajiriwa wetu. Hiyo ndio tafsiri ya ibara ya 8 ya katiba. Na kama rais ni mwajiriwa wetu, maelekezo anapaswa kupokea kutoka kwetu. Huu rais ambao tunaita ni rais mfalme au rais malkia, hii imeingia tu kwenye katiba yetu, tena ni vipengele vichache sana vimeingia kwa bahati mbaya, lakini wala haviongezi, havitaji mamlaka, ila tu kwamba huyu rais hawezi kuhojiwa, rais hawezi kuulizwa. Hivyo vipengele nadhani vimetengenezwa kwa makusudi na wale watu 20 ambao walikuwa wanatengeneza katiba ya CCM, lakini wakakabidhiwa wakati huo huo kutengeneza katiba ya nchi. Sasa hiyo ni misnomer, ni bahati mbaya, na lazima sisi ambao kwa ibara ya 8 tunapewa mamlaka tukatae na tupige kelele. Ndugu zangu, tumesikiliza leo, tulikuwa tunajadiliana katika grupu nyingine haya yaliyokuwa yametokea kwa ndugu zetu kwenye kijiji kile cha kule Tanganyika, na ndio hayo hayo yanatokea kila mahali. Nimekuwa na Mwabukusi kule Busekelo, vijiji nadhani karibu 8 vinaondolewa eti kwa kisingizio cha kwamba viko vinapakana na hifadhi ya taifa. Hivyo vya leo ambavyo tulikuwa tunajadili kule Karema katika wilaya ya Tanganyika, eti ni kwa sababu vinapakana. Lakini mimi nimefanya mikutano wilaya ya Tanganyika mara 10 na zaidi, hata siku moja sijaona hiyo hifadhi, isipokuwa nimekuja kuambiwa kuna kitu kinaitwa ushoroba. Sasa Mwabukusi, wewe unafahamu ushoroba, yaani mapito ya zamani ya wanyama walipokuwa wanatoka kwenye mapori yaliyokuwepo kwenye eneo hilo wanakwenda kunywa maji kwenye ziwa Tanganyika miaka zaidi ya 60 iliyopita. Hayo sasa yamefunguliwa, eti wananchi wamechomewa nyumba kwa sababu wameingia kwenye kitu kinachoitwa ushoroba. Hii ni tafsiri mpya, wala hawasemi wameingia kwenye hifadhi, wanasema wameingia kwenye ushoroba. Ushoroba ni njia. Sasa wananchi wanaingiaje? Lakini bahati mbaya watu hao wameundiwa na serikali hiyo hiyo ambayo inawatoa leo, imechoma nyumba zao moto. Watu hao hao wamekabidhiwa ardhi na serikali hiyo hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba yanayofanyika nchi yetu ndiyo yanayotuunganisha. Hatukuungana kwa sababu tunataka tukuungana. Tumeungana kwa sababu tuna sababu nzito zinazotuunganisha. Tumeungana kama alivyosema dada yangu Nadhani sina hakika jina lake ni Ana au ni nani, lakini Mwenyezi Mungu ameruhusu haya yatokee kwa sababu katika historia yote ya ukombozi kwa imani, angalau ninayoifahamu imani ya dini ya Kikristo, ukisoma kwenye vitabu vitakatifu, Mungu anaruhusu jambo ili jambo jema liweze kutokea. Anaruhusu hata maovu ili jambo jema litokee. Kumbukeni Yohani Mbatizaji alikatwa shingo kwa maombi ya binti yake, kwa sababu alimnengulia wakati anafanya performance, na binti akamwambia, ninachohitaji mimi kama zawadi ni kichwa cha Yohani Mbatizaji kwenye sahani. Lakini mnajua Yohani Mbatizaji hatimaye ndivyo alivyoleta ukombozi kama mtangulizi wa Yesu. Kwa hiyo kuna mifano mingi sana tunaweza kutumia. Mimi naamini hayo yote yanatokea kwa sababu hiyo. Sasa ili nisichukue muda, niwe na maombi, labda na ombi moja kubwa kwa kila mmoja wetu. Kila mmoja wetu akitumia akaunti yake na simu yake ya mkononi, ukapeleke kati ya leo na kesho jumbe kwa watu angalau 50. Mwenye uwezo apeleke kwa watu 100. Mwenye uwezo zaidi atengeneze kwenye digital. Naomba wote tukiungana katika sura hiyo tutawafikia Watanzania wengi, ili tarehe 9 Novemba iwe siku ya historia katika nchi yetu, na hatimaye wote Watanzania tuweze kusherehekea tarehe 9 Novemba kama siku ya historia katika taifa letu. Nawashukuru sana Maria, nakushukuru sana, asante sana, nakushukuru sana, asante sana, nakushukuru sana, asante sana.